Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi ndugu yako Ibrahim Siafu, na leo hii tupo katika kipengele cha mambo ambayo hupaswi kumfanyia mke wako. Yapo 10, tutaangalia kama tunaweza tukapata muda kuyamaliza au kama tutayawacha tutayasoma matano na mengine tutakuja kuyamaliza katika kipengele ambacho kinachokuja. Jambo la kwanza, hutakiwi mkeo kumkosea ama kumkosoa hadharani. Mtoto wa kike, mke wako hutakiwi kumkosoa hadharani. Mkeo anapokosea hupaswi kumwadhirisha ya kwamba eti kakosea, ukamgomba, ukamwambia maneno machafu mbele za watu. Hichi kitu hakifai, wanaume mnakifanya. Sawa, mfute ndani sehemu ambayo mpo peke yenu. Kama sehemu yako kutakuwa kuna ugeni ama kuna hafla inafanyika, kwanza muache mkeo na umsubiri nyumbani ama mkiwa chumbani muyamalize wenyewe. Lakini jambo la pili ya kwamba kuna tabia hii ndo mbaya zaidi, na tabia hii itakupunguzia maksi na itamfanya mkeo asikufanyie kizuri, kwa sababu utakuwa tayari umeshamlinganisha na mwanamke mwingine. Usimlinganishe mkeo na wanawake wako waliopita. Usimlinganishe mkeo wala usije ukamfananisha. Siku ikatokea tena umepata hasira tena unakuja kumwambia bora hata angekuwa fulani, bora wewe hata mbona hufanani na Mwajuma, unamtajia jina la mwanamke, bora Farhati hata hufanani naye, sijui bora ungekuwa bora, yani bora, yani hapana, usifanye hivyo, kwa sababu utakuja kujikosesha maksi. Itafikia hatua huyu mwanamke atakuja kufanya jambo ndani, atajihisi mimi nishaambiwa bora fulani. Kwa hiyo huyu atakuwa halifanyi jambo lake kwa ujeledi, kwa sababu itakuwa tayari kijana wewe ndo mwenyewe umeshajiharibia. Kwa hiyo simfananishe mke wako na wanawake wa nje. Ingelikuwa huyo mwanamke ni bora ungemweka ndani, kenge mmoja wewe. Ingelikuwa huyo mwanamke unamfananisha na mkeo ni bora, basi ungemweka ndani, ungemuoa, ungemweka yeye. Lakini hukumuweka ndani, hukumuoa, na badala yake huyo mkeo unamlinganisha na watu ndio umemuoa. Huyo ndiye bora, na ndio maana huyo ukamweka ndani. Lakini kipengele chingine, mheshimu bana, cha ujinga, mkeo mheshimu sana, usimdharau. Mheshimu. Utakapomheshimu na yeye atakuheshimu, tena ndo atakupenda, kwa sababu atajua mume wangu ananiheshimu. Ukimheshimu yeye na yeye atajitahidi asikuheshimu. Lakini pia zijaribu kujali hisia zake. Akitamani kitu fulani jali, akikwambia jambo fulani basi kwa maslahi yake kwa muda huo, kama halina tatizo likubali, usilidharau ya kwamba wewe tu utakapofikwa na matatizo, utakapofikwa na haja, utakapofikwa na hisia zako za ajabu ajabu, yeye azitekeleze. Lakini yeye akifika katika hisia zake, katika matukio yake anayoyatamani, ukamwona eti mpumbavu. Si ajabu anaweza akakwambia tu mume wangu leo nimetamani bofu lile, au mume wangu leo nimetamani chauru zile chips nitafune, au mume wangu jamani nataka nifanye jambo fulani, tena ukaliona la kipumbavu ya kwamba eti ndo mjinga.